Tajiri na hekima na nguvu na heshima, utukufu na baraka. Astahili Mwana Kondoo aliyechinjwa na akatukomboa kwa damu yake, kupokea enzi, utajiri na hekima na nguvu na heshima, utukufu na baraka. Baraka, heshima, nguvu, utukufu na yeye aketie juu juu ya kiti cha enzi.
Baraka, heshima, nguvu, utukufu una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na Mwana-Kondoo. Milele, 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 milele.
Baraka, heshima,
Aketie juu ya kiti na Mwana-Kondoo.
Baraka, heshima,
Baraka, heshima, heshima, nguvu na yeye. Utukufu
aketie
Aketie
enzi
aketie juu ya enzi milele
na heshima
Mwana-Kondoo milele. Baraka, heshima, nguvu, utukufu una yeye.
Baraka, heshima, nguvu, utukufu una yeye.
Heshima, nguvu, utukufu, baraka vyake. Aketie juu ya kiti cha enzi na
Mwana-Kondoo milele, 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 Atawala, atawala, leo na milele. Ni Bwana wa mabwana. Atawala leo na milele milele. Ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Atawala leo na milele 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 milele. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Mbarikiwe Rombo.
Sana tu. Bwana asifiwe. Shukuru sana Mungu kwa ajili ya kutupatia kambi la mwaka 2021 na ambalo Mungu amelibariki kiasi hiki. Bwana asifiwe sana. Na ninaamini ya kwamba baada ya utambulisho nichukue nafasi pia kuwatambulisha viongozi wengine wa mtaa. Hazini wetu wa mtaa nadhani yuko mahali fulani hapa, asimame mahali popote alipo, Mzee Sangiwa. Bwana ambariki. Wale viongozi wetu wa kambi, viongozi wa kambi wako pamoja nasi, Mzee Mshana na mzee wa kanisa mahalia yuko wapi? Yuko mahali fulani kwenye majukumu fulani nadhani. Mungu naendelee kuwabariki, aendelee kutubariki kwa neema ya Bwana. Lakini Mungu ametubariki sana, tuko pamoja na kwaya Majirani na Marafiki. Nimesema kwaya Majirani na Marafiki ndani ya kanda yetu ya Kilimanjaro. Na hivyo ninasimama kwa heshima sana mbele za Mungu na mbele zenu kuwakaribisha wanakwaya kutoka Hai ambao wamekuja wakiwa na furaha ajabu kabisa. Hebu wasimame mahali walipo. Hai, kwaya kutoka Hai. Bwana wabariki sana. Wametubariki kwa muda mfupi tu, mfupi tu. Yaani muda mfupi kabisa, lakini wametubariki sana. Mungu na wabariki sana. Hebu nione viongozi wa ile kwaya kutoka Hai. Ikiwa iko mzee wa kanisa ndani ya kwaya hiyo, anyoshe mkono, na kama yuko wapi?
Yupo kwenye hema ya wachungaji kule.
Hebu tupungiane mkono kwa mbali. Mpungieni mkono yule mzee. Ya, nagundua unaipenda kwaya yako, Bwana akubariki. Haya, viongozi wa kwaya hapa wanyoshe mkono tuwaone hii kwaya ya Hai. Oh, Mungu na wabariki. Karibuni sana katika mtaa wa TPC. Tumejisikia sana kuwaona, lakini pia tumejisikia sana kubarikiwa na nyimbo ambazo mumemuimbia Mungu wenu na Mungu wetu. Mungu awabariki sana. Karibuni, tutaendelea kubarikiwa, lakini pia tutaendelea kuwabariki na ninyi. Mungu atubariki. Pamoja na kwaya ya Hai, tupo pamoja na kwaya ya Mkuu Rombo kutoka katika mtaa wa Rombo, Mkuu Rombo. Wasimame mahali walipo Mkuu Rombo kama wapo. Wanapendeza, wako pale nyuma pale. Jamani, wapeni amina na hao pia. Ya, asante sana, asante sana. Ile ni kwaya kutoka kule Rombo. Nione kama wako pamoja na mzee wa kanisa. Nyoshe mkono mahali popote alipo. Aha, ninaangalia wamekuja. Yes.
Mchungaji huku mbele.
Ui. Bwana asifiwe. Wanasema, yani naona wanatazama sana huku mbele, wanasema mchungaji yuko mbele, yani wakuja na mchungaji.
Sikiliza niwaambie, saa itakapofika nikija huku mbele ndipo mtaelewa. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuwashukuru sana watu wa Rombo kanisa pamoja na kwaya yenu. Mungu na wabariki sana. Mmetubariki sana mlipokuwa mnamuimbia Mungu wenu na Mungu wetu. Mungu na wabariki. Lakini tuko pamoja na viongozi wenzangu ambao wamekuwa wakitubariki sana katika kambi letu la TPC. TPC. Miongoni mwa watu waliofanikisha sana kambi la TPC ni pamoja na mafundi mitambo. Jamani, Bwana wabariki. Hebu wanyoshe mikono mafundi mitambo. Barikiweni sana. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Tuko pamoja na mwinjilisti wetu, mwinjilisti katika watu ambao wamebariki mkutano huu ni mwinjilisti ambaye nashindwa hata kutamka jina lake. Lakini basi ni vema atamke mwenyewe jina lake. Ametubariki sana. Tumepokea vitabu na tunaamini ya kwamba wale watakaovisoma vizuri wakimwomba Mungu watabarikiwa. Na ile siku Yesu atakapokuja tutakutana pale.
Wanakambi wa TPC hamjambo? Wanakwaya wa Hai hamjambo? Wanakwaya wa Rombo Mkuu hamjambo? Nimefurahi sana kuwaona. Mungu awabariki wote. Nawapenda. Mimi kwa majina ni Judith Andrea Wazoeli. Bwana awabariki.
Asante. Pamoja nasi tumekuwa na wahudumu wengine wachungaji ambao tutawaona mchana, wako kule kwa watoto wetu. Tuna wachungaji wawili wako pamoja na watoto wetu, tutawatambulisha mchana. Lakini mbele yetu tuko pamoja na pastor. Unajua wale wenzetu kutoka Rombo walisema kule. Sasa tuko na mchungaji kutoka Rombo. Jamani, Bwana asifiwe. Kama mnaona wivu ni shauri lenu. Bwana asifiwe. Waliokuja wanajua yuko mchungaji hapa. Pasa, unaitwa nani wewe?
Kwa jina naitwa Baraka Jumanne Majige Majige. Imesikika hiyo? Hilo ndilo jina langu.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor Baraka Majige Majige, ya kwa ukweli ametubariki sana. Yeye huwa anaanza hivyo hivyo, lakini matata yamekaa. Mungu akubariki. Waliobarikiwa na Pastor Majige tuone mikono. Bwana asifiwe sana. Lakini tupo pamoja na Pastor. Najua wakati mwingine hata akitembea anatembea kwa namna yake. Ya Bwana asifiwe. Ya yeye anapenda kucheka alafu inaishia hapo. Jamani, Bwana asifiwe. Kwani unaitwa nani Pastor? Karibu.
Michael Kerenge mchungaji. Niendelee.
Ndio.
Wa mtaa wa Himo. Wale wa Rombo Mkuu, haleluya. Nina mke na mtoto, haleluya. Nimebarikiwa kuwa hapa.
Asante sana Pastor Kerenge. Watu walikuwa wanauliza uliza hivi ameoa, sasa yatosha. Jamani, Bwana asifiwe. Wangapi ambao tulibarikiwa na Pastor Kerenge? Kwa ukweli Mungu ambariki Pastor Kerenge. Ametubariki sana sana sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na tuko pamoja na mtu anayenyamaza. Anayenyamaza kimya, ukimwona ni kama amenyamaza. Lakini hata nilipokuwa namwangalia pale amenyamaza tu, ila macho yamepimwa kule. Mama Pastor Sinyaua, simama. Jamani, Bwana asifiwe. Huyo anaitwa Mama Pastor, mchungaji wa mtaa wa Hai, Pastor Sinyau.
Tumpungie mkono mahali alipo yule mama. Alikuja ana sifa moja kubwa na zingine zinafuata. Anampenda mume wake, mahali anapokwenda anafuata kuhakikisha kinachotendeka. Na hivyo jana tulikuwa naye na leo amekuja kumpokea, kumrudisha nyumbani. Simumpe amina nyingine. Baada ya kwaya kuimba, Pastor Sinyau atasimama. Wangapi wanamkaribisha? Hata usipomkaribisha atasimama. Jina la Bwana lipewe sifa. Pastor Ruben, mchungaji wa mtaa wa TPC, karibuni sana.